Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sharafil mursalin. Nabiyina wa habibina Sayyidina Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tamassaka bisunatihi ila yaumidina wa ba'd. Kwanza sifa zote zinamstahili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametujalia mimi na wewe tukaipata asubuhi njema kama hii. Kuna wengi hawakupata na fursa ya kuonekana mahali hapa. Ziada rehema na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na maswahaba wake na Waislamu wote sote tukiwemo, tukimuomba Allah tujalie tupate mwisho mwema, Allahumma amin. Wa mama zangu, wa dada zangu, nafurahi sana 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 tena sana kurudi tena kutaniwana na kiongozi wangu hapa. Huyu kiongozi wangu ni shehe wangu, tumetoka naye mbali. Nakumbuka wakati tuko tunatangaza dini pamoja, tukikuwa muibadula, tulipata misukosuko naye mingi, tumepanda milimani pamoja nini. Baadaye tukaachana. Hivi tumerudi tena kukutaniwana hapa katika shirika ya Al Huda Takbir. Amenipokea kwa hamu nzuri sana, kwa upendo, akanambia kwamba hapa nakaribishwa kwa muda wowote ule kwa ajili ya kutangaza dini. Mimi ni nani? Kwa majina ambao wazazi wameniita, ninaitwa Nduwimana Vincent, Reverend Pasteur Vincent Nduwimana, mzaliwa wa hapa Kinama. Wengi baadhi yenu wananijua. Kwetu ni hapa Gitega, barabara ya 10, namba 65. Baba yangu anaitwa Filipo, mama yangu anaitwa Serafina. Tumezaliwa katika jamii ya kikafiri ya Kikristo. Kwa hiyo ni mengi tumeyafanya huko Muukristo. Tumezaliwa Muukristo, tukakomalia Muukristo na tukasoma Ukristo. Kwa kusema uitwe Reverend Pasteur halijileti, unasoma. Mungu mnanifuata? Leo sitaki kuongea kuhusu miujiza. Nilikuwa najifikiria kwamba tutaongea kuhusu miujiza. Vile mwenyewe tunafanya rendere baba baba shetete. Leo sio miujiza. Miujiza tutaisema wiki ijayo, tuseme inshallah. Labda wiki ijayo nitaweza kuja na familia hapa. Nitakuja na familia, nitakuja na wale ambao tumewasilimisha. Naona tukisema kwa habari ya miujiza, mshahara sijui nini, hatuta. Leo nimetaka tu niongee kuhusu historia. Imekuwaje wewe kusilimu? Na baada ya wewe kusilimu imekuwaje? Maisha yamekuwaje? Baada ya sisi kusilimu, kwanza kusilimu ni jambo ambalo limewashangaza watu aina tatu. Watu wa kwanza ambao wameshangaa na mimi kusilimu ni familia yangu. Watu wa pili ambao wameshangaa mimi kusilimu ni mareverend na mapastors na mabishop. Watu watatu ambao wameshangaa mimi kusilimu ni marafiki. Kwa hiyo baada ya sisi kusema ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, directly tumefika tunachukiliwa na au watu aina tatu. Kwanza wametuchukia kwa juu ya nini? Wanasema kwamba etre musulman égale etre démon. Kuwa Muislamu manake wewe ni jini, ni shetani. Wakristo wanajua kwamba sisi ndio tunajua kwamba kuwa Muislamu ni neema, si ndio? Lakini Wakristo wao wanasema kuwa Muislamu ni shetani, yani haustahili kuwa mtu. Sasa je, ni kweli au sio kweli? Ndio maana sasa Allah akatujalia tukaitwa Waislamu, tukaingia Muislamu ili tukuje kufichua masiri ambayo tulikuwa tunayafanya huko kanisani. Hey, huko ni mengi tumeyafanya, tumewabatiza watu na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kuweka kwenye maji nasema kwamba umekufa na Yesu, na kutoa kwenye maji nasema kwamba unafufuka naye. Hiyo yote tutayaonesha wiki ijayo, tuseme inshallah. Hiyo yote ya kunena kwa lugha, rendere baba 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 tete hapa, tuseme inshallah wiki ijayo.
Kwa hiyo mtu mwenye atakosekana hapa wiki ijayo, shauri yake. Hata wandugu zenu na marafiki zenu ambao mnajua ni Wakristo, waambie kuja mumusikie Reverend Pastor Rashidi akufundishe huyo ukafiri wako ni nini. Ukristo sio dini. Ukristo ni business. Dini ni Uislamu ambao unapeleka watu peponi. Tumetafutiwa, tumefukuziwa. Hawa ndio wametupokea hao. Huyu shehe huyu, mwe muone tu dogo dogo wake, ana roho nzuri, ana hikima, anapenda watu. Kama leo mimi ninafika hapa kwenye niko, ni hao watu hao. Hao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Na Allah wajalie shehe. Baada ya kuacha kanisa, huko ndani ya kanisa huko tulikuwa tunaneemeka. Wende uulize mu Victory Church. Hii kanisa inaitwa Victory Church hapa. Ni kanisa kubwa. Siege iko Rohero. Siege hii kanisa hii. Wenyewe wamekuja kuanzisha Victory Church ni wazungu kutoka Marekani. Sisi ndio tumewapokea sisi. Mimi na ule Archbishop Leopold DC hivi sasa anaishi Charama. Na ndio jina lake ndio njoo ili hapa. Sisi ndio tumewapokea sisi. Pakiweko wa Kenya, huyu ni Mkenya huyu ambaye tuko naye hapa. Huyu ambaye anavaa ya rouge, tunaona nguo ya rouge huyu. Huyu ni Mkenya, anaitwa Apostle Malele Richard. Wanakuja kuanzisha Victory Church hapa. Sisi ndio tumewapokea. Tumepewa pesa mingi sana. Tukaifungua Victory Church na Kamenge, Mutwinyoni barabara tatu. Tumeifungua Buterere. Tumeifungua Kanyosha. Tumeifungua Victory Church Mabilimani. Nimetembea, nimeenda hata Kenya kufanya mikutano. Mimi nimefanya mikutano ya Victory Church hapa. Wazungu wanatoka Marekani, sisi ndio tunawapokea. Niko nawaonesha gisi tulikuwa na neema nyingi sana. Lakini hizo neema sasa zilikuwa zinatupeleka ni motoni. Heri nikufe maskini, lakini nikufe niko Muislamu. Kuna vipengele vitatu vya sadaka huko kanisani. Kwanza kuna sadaka inaitwa kigira chumi, NDCM, ambao unakamata mali yako unatoa moja kumi unaniletea mimi nakula. Alafu nasema nitakuombea kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakuonesha. Yaani kama huyo mtu akileta hiyo cha kumi lazima utamwombea hiyo maombi. Hiyo ni sadaka ya kwanza ambayo tunaruhusiwa sisi ma reverend kula. Nilikuwa na tumbo ya kuishia hapo. Wakati hawa jamaa wananipokea, tumbo ya kuishia hapo. Mke wangu naye alikuwa patapata hapo. Tulikuwa tunakula ni kanisa, tunavaa kanisa na tunaishi kanisa. Lakini ninasema alhamdulillah, Allah kaona tusikufika katika mazambi hayo. Tukakubali kunyenyekea. Uislamu ni unyenyekevu. Tukasema ashhadu la illa Allah wa anna Muhammadu Rasulullah. Sadaka ya kwanza kigira chumi. Sadaka ya pili ni sadaka ya kuteketeza dhambi zako. Wakati wanakuja kwenye ofisi yako, lazima wanakuja na mazambi yao na shida zao. Kule kwenye ofisi ya reverend ya pastor kuna kitunga, unapaswa kuacha envelope yako pale ili ukubaliki. Sadaka ya aina gani? Kuna ingine sasa sadaka ya kujitolea. Ya kujitolea. Na hizo sadaka zote zinakula ni mapastors. Kamata watu, yale maji ambao tunamwangia watu kanisani, we pokea! Ile maji ndio tutawaonesha wanaifanya namna gani wiki ijayo. Yale mafuta unasikia, wanani wako tayari kupokea miujiza? Hebu weka mikono juu. Vile vyote tutavionesha hapa. Nilikuwa napenda nivionesha hapa na mke wangu akikuwa hapa. Tutaimba nyimbo wiki ijayo. Kuna nyimbo tulikuwa tunapenda kuimba kanisani, mimi na mke wangu nasema Yesu ni wewe narongeyemo amahoro mu. Hiyo nyimbo hiyo sasa hivi nikimwambia mke wangu unaikumbuka, unasema audhu billahi minashaitani rajim. Kwa nini anakemea? Kwa sababu Yesu hakuimba. Njoo hichi kitabu cha Biblia, hakuna nafasi kwa panaonesha Yesu ameimba.
Hakuna hata kwaya Yesu amekuwa hivi. Kwanza Biblia inaonyesha kwamba kuimba ni haramu. Ni haramu kuimba. Ndio maana leo ilikuwa kama ni kuwahonja. Ila wiki ijayo Allah akituwezesha tukipafika, nitakuja na familia yangu yote hapa. Nitamshimamisha binti wangu wa kwanza anaitwa Mariam. Nimwambie soma kwanza kitabu cha usikie sana naongea Qur'ani. Nasema huyu labda ni mwenyewe amezaliwa ndani ya Uislamu. Baada ya sisi kuingia dini, kitu cha kwanza habari zimewafikia wamisionari. Wamisionari wakasema Reverend Pastor Vincent Nduwimana ameacha kanisa, saizi ni Muislamu. Hivyo havitawezekana kwa sababu anajua siri zetu. Lazima huyu mtu afanye nini? Sadiki Abdalla Kajanda amekuwepo. Hao wamenipeleka mpaka pale. Nimeuliziwa, wajournalista wakaniuliza, wewe unaona aje, uko tayari kufa kwa ajili ya Uislamu au uogopi? Nikasema niko tayari kufa. Sadiki Abdalla Kajandi wa journalista kumuuliza akasema sisi ni dini ya Mwenyezi Mungu. Aya tutafukuza mtu mwenye anataka kwenda mbinguni. Yeye amekimbilia Uislamu, ameona kuna haki. Na ndio maana akanipatia baji. Ile baji iko wapi Sheikh? Baji ambayo mko miguu inajulikana ndio hii. Inaandikwa Sadiki Abdalla Kajandi. Inajulikana. Naruhusiwa kuingia kila msikiti wote kwenda kutangaza dini ya Allah. Haiwezekani. Reverend Pastor anaitwa Muislamu, haiwezekani. Kwa nini wanasema haiwezekani? Wanajua kwamba zile siri zao za kanisani zitafanya nini? Zitafichuka. Na ni kweli tunazifichua. Uliza shekhe hapa, tumeenda milimani, nikaonesha vile vya kubadilisha maji kuwa damu. Haiko damu, ni juice. Haiko damu. Tutavifanya hapa wiki ijayo. Maji yanachemuka, haiko maji kuchemuka. Ni mchezo wa ndani. Kukamata mtu anaanguka chini, mtu aanguki chini, nitamsimamisha mke wangu hapa Ijumaa wiki ijayo, nitaona jinsi watu wanaangukaka. Unaambia hey, Yesu yuko tayari. Hey, utaona tutafanya huu mchezo, utaona taanguka tu. Ya, ni ujanja kule wanafanya business. Hawatangazi dini kwa sababu Ukristo si dini. Sasa watatangaza dini na sio udini. Fuata huyo Yesu wako. Sasa mimi nishaona ukweli. Wewe umesoma Ukristo, wewe ndio ulikuwa pasta wangu. Umeshanionyesha ukweli. Nimemuonesha aya ndani ya Biblia inaonyesha kwamba Yesu ni mtu. Yohana 8:40. Ngoja pasome kabla kuendelea. Nasikia vinaanza shuka. Hey! Nasikia vinaanza shuka. Unajua mimi nikamwambia sasa huyu Yesu ambao tunasema kama ni Mungu, Biblia inasema kama ni mtu. Je, wewe na Biblia tuitike nani? Wakasema tuitike mambo ya Biblia. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu si Mungu, ni mtu. Vile vile unasikia ngo Yesu rimana, urima, Yesu rimana. Biblia je, Yesu ni Mungu? 8:40. Sikia kisi panasema. 8:40. Ndio hapa nimepafika. Lakini sasa huyu ni Yesu. Ni Yesu tu anaongea. Sio kusema ati ni Paulo anamsemea, sio kusema ati ni Luka anamsemea, sio kusema kama ni yeye ndo anajisemea yeye Yesu. Ibn Mariam. Sikia jinsi anaongea 40. Lakini sasa mnatafuta kuniua. Mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Sikia hapa naendelea. Yesu mwenyewe ndo anajisemea, haiko mimi Rashidi. Lakini sasa mnatafuta kuniua. Mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyoyasikia kwa Mungu. Nikasikia aliyoyasikia kwa nani? Sasa unasema Yesu ni Mungu. Nikamwambia tena mke wangu, je, Mungu anajua siku ya kiyama au hajui siku ya kiyama? Mke wangu akanijibia eti lazima Mwenyezi Mungu ajue siku ya kiyama. Sasa Yesu nimuulize, Yesu wewe unajua siku ya kiyama? Yesu anakataa. Mathayo 24:35. Wanafunzi wanamwambia mwalimu, hakuna siku wanafunzi wa Yesu waliwahi kumuita Mungu, walikuwa wanamuita mwalimu. Mwalimu, tuambie siku ya kiyama yatutosha. Yesu akasema mimi sijui, wa malaika wajui, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Reverend Pastor nikauvua nikauachia kanisani. Mke wangu alikuwa mwimbaji mzuri kanisani, alikuwa anaimba sauti ya pili. Mtoto wangu alikuwa anaingia Sunday school. Gisi tukamate watoto zetu wazidi kusoma Qur'an. Hata muukafiri kule wanawafunza watoto wao bado wangali wadogo. Mtoto wangu huyu Mariam ambaye nikimleta wiki ijayo msikie gisi atasoma Qur'an, wallahi utatoa machozi. Lakini namuoneshaka pase yake gisi alikuwa anacheza kanisani. Haya ya. Daudi anatamba na dada mwambie unaona? Anatoa machozi anasema baba, kwa nini hatukuzaliwa tuko Waislamu? Nikasema Allah ndo ametaka iwe hivi ili kesho tufunze dini. Waislamu takibiri. Tumetafutiwa. Yeye anajua kiongozi hapa. Tumetafutiwa mpaka nikafuchikiwa Kanyosha. Nadanganya Sheikh? Kanyosha, uliza mwalimu Abda anayajua. Mimi nitakuwa natoa na ushahidi. Abdi John akasema lazima tunampata mtu ambaye amesoma ukafiri, amezaliwa mukafiri, ametangaza ukafiri. Leo anakuja kwa Allah na kuzifata sheria za Mtume Muhammad. Lazima huyu mtu tusimuombi. Nikaenda fuchikiwa Kanyosha. Kwenye nilikuwa hakuna mtu alikuwa anajua. Mama yangu mzazi, baba yangu mzazi, ndugu zangu, hakuna mtu alikuwa anajua kwenye nimefuchikiwa isipokuwa hawa. Na hata muhasiri sio kila mtu wote mwenye alikuwa anajua. Hawa pedaya hawakuwa wanajua kwenye. Ila Hamza alikuwa anajua. Kina Abdi, Sheikh Omar alikuwa anajua. Kwa sababu gani walitaka na Waislamu kuna wengi wasijui. Waislamu kuna wanafiki. Na wenye wanapewa mapesa na makafiri ili waue Waislamu wenzao. Tulitafutiwa na misheni zikatolewa. Wakasema Reverend Pastor lazima akufe. Lakini pamoja na hayo sikusikia oga ndani yangu, nikasikia na chechemuka kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhadhara wa kwanza tumeupiga Sibukirasazi kwa nani? Hapa kwa nani hapa? Hapa kwa nimesalia hapa nimeshuka na msikiti. Kwa Amuri. Ndio muhadhara wa kwanza. Wa pili tukaupiga hapa Buyenzi hapa chini hapa. Tukapiga muhadhara wa tatu, hao wakanipandisha ngozi ya milimani. Wakati tuko tunaonesha ile miujiza tulikuwa tunafanya kanisani. Rais ni mwimbaji wa Tanzania. Ili utasikia kanisani rais witu gani? Lazima watu wajue nini? Ukweli. Tukafukuziwa munyumba. Nyumba ilikuwa inajaa makabati. Nikamwambia Sheikh Abdi bana nifukuze, eti lazima wakufukuze. Ndogi si manabii walikuwa. Mitume wameteseka na wewe umeingia katika miongoni wa mitume. Lazima utafukuziwa, utateseka. Ila alhamdulillah Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri Abdi. Abdi John wamenikuwa karibu sana. Wamejaribu kwenye wanaweza. Wakina Hamza hapa. Mungu awazidishie kila la kheri. Fukuziwa. Fukuza kabisa. Nilikuwa natembelea gari nzuri. Gari nzuri. Nakumbuka wakati nimetoka kusoma leadership Kenya. Kenya nimefanya miezi 6. Nairobi first panaitwa Huruma. Kuna kanisa inaitwa Redeemed Gospel Church. Hapa Burundi naongozewa na Buchumi, anaishi Kinanira. Tumetumwa kule kusoma leadership. Nitakuja na hiyo diploma ya leadership. Mimi nitakuwa nasema kitu na ushahidi kwa sababu Qur'an inaniambia kwamba kusema uongo ni nini? Ni haramu. Na ndio maana nimwambia Sheikh wangu hapa sitaki kuongea miujiza juu muda ni mdogo. Acha kwanza niongelee story. Ila hiyo diploma ya leadership nimeisomea huko Kenya. Tumepewa mission special, tukafika Burundi tukaunda timu inaitwa Groupe d'Evangelisation Mobile, manake watangaza Kristo uhuru, wakwenda wanatangaza. Njoo hii mikutano unaonaga wanafanyaga fanyaga watu, ni Groupe d'Evangelisation Mobile, kwenda ku destroy Uislamu, kusambua. Na kule tulikuwa tunafundishwa kwamba Muislamu ni adui wa Kristo. Sasa baada ya mimi kubadilishwa au sisi kubadilishwa kuitwa Waislamu, wakasema lazima tu siri zinaenda kukua hadharani. Kumbe hao watu wanafanya nini? Lazima hao watu kwanza wafukuziwe, mali walikuwa nazo wazinyang'anyiwe, alafu tena tuwashughulikie, tuwaue. Nimerudi kutapii.
Nikaanza kulala chini. Nikamwambia mke wangu kesho inshallah Allah anajua atatua. Hata kubali tu hivi. Kila kitu chote kikaribika. Kila kitu chote kikaribika. Maisha karudi kwa watoto wakakosa jinsi ya kusoma. Lakini haikutukata moyo. Au haikutupatia tena kurudi nyuma. Mpaka tunakuwa tunakutana na mapastors. Nakumbuka tulikutana na Pastor John hapa Muhinga siku moja. Akanambia ngurabona rero wewe wavuye mu Bukristo uja mu Bisilamu. None rabo ngine usigaye uhangaika. Nikamwambia reka mhangaike mugabo nje he nje mu ijuru. Reka mhangaike mugabo nje mu ijuru. Mbona ubwiza bw'Imana? Hakono kurikira umuntu bamuvuga Yesu ko ari Imana, mugabo Biblia ivuga ko ari umuntu. Yohana 17:3 Yesu anasema haya. Ariko none murondera ingene monyica umuntu yababari ivy'ukuri ivyo mvise kuba yani Yesu hakuna nafasi yenye aliwahi kubali kwamba ni Mungu. Hakuna. Hakuna. Niko na madigrii na madigrii na vyeti vingi sana. Ukristo mimi nimeuzaliwa emo. Nenda nyumbani mpaka sasa hivi muwaulize. Sini hapa Kinama Gitega. Muwaulize mimi yenye naongea niko na ushahidi. Wote. Ushahidi wote niko nao. Ushahidi wote niko nao. Tukaanza tangaza dini. Tukachukiliwa na watu wote. Watu wakatuona kama tumesara mkichwa. Nikaambia mashehe, kitu chote nashimamisha mimi. Ninawaomba kitu kimoja tu. Nataka nisome dini ya Uislamu. Nianze fundisha dini kwa sababu huku nyuma Wakristo ni wengi wananisubiri. Wataniuliza kwa nini umesilimu? Nini umefuata Muislamu? Lazima niwe na neno ambao napasha kuambia. Nikamwambia Abdi pamoja na marehemu Sheikh Abu, sijui kama mnamjua. Nikamwambia lazima mimi munitafute gisi nitasoma dini. Vitu vyote nasimamisha mihadhara, nikamwambia Hamza mimi naacha kila kitu chote. Nikaacha. Nikaacha nikasimamisha. Abdi akanambia subiri kwanza miezi miwili nianze kwanza kabla ya kukutafutia njia za nje, nikutafutie kwanza za hapa Burundi. Ndio nimetuma kule kwa Hussein Gahinga Almutada Muinga. Ndio kwenye nimeanza kujua a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ndio kwenye nimesomea kule. Nikaanza kujua na maana yake. Kaanza soma dini. Nikaanza jua na maana yake. Kitu chote nikashimamisha. Ila kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinanishangaza sana ndani ya Uislamu na kilinikwaza sana na kikaniumiza sana. Wakati tulikuwa tunaenda tukifika msikitini, ninaambia imamu baada ya sala, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Naambia imamu, mimi ninataka nipande kwenye mimbari takatifu, nisalimie Waislamu wanijue kwamba mimi ni ndugu yao. Eti hapana, hapa papandi mtu, hapa simami mtu hapa. Shehe mwenyewe amejenga msikiti, amepiga marufuku watu kusimama hapa. Ila kamata Muislamu sahihi aingie kanisani, watamtembeleza makanisa yote. Hicho kitu kimenikwaza sana. Mtu anakukataza kupanda kwenye mimba, useme tu asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewe Waislamu, mimi ni ndugu yenu kwa ajili ya Allah, nimesilimu. Hiyo tu. Akina anakukatalia. Mwenye amejenga huyu msikiti ni shehe, mimi ni imamu, lazima nifuate sheria za shehe. Kumbe unafuata sheria za shehe. Msikiti ni wa shehe, sio wa Allah. Sasa msikiti si panasaliwa ni Waislamu. Mimi si ni Muislamu, kwa nini unanikataza kusimama niongee? Unanikataza kuingia kukusimama nisalimie Waislamu wajue kwamba nimesilimu. Na sasa si ndio ndugu zangu? Si nikikufa wao ndio watanizika? Si nikiugua watakuja kuniona? Sasa wewe eti shehe amepiga marufuku shehe. Hapo kwa kusema mtu asimame hapa mbele lazima ukamwone shehe fulani. Never. Hiyo ndio unarudisha vitu nyuma hii. Ila wewe toka hapa na mjitandio wako sasa ina jibabu yako. Ingia kanisani pale, Mpentekote. Useme tu Bwana Yesu asifiwe. Yesu amenitokea leo. Nimeona miujiza, nimeacha msikiti. Watakutembeza Burundi mzima. Na watakufanyia hata mkutano. Hicho kitu kimenikwaza sana. Msikiti ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiko wa mtu. Haiko wa mtu. Nikasema naacha kitu chote. Kamtafuta kiongozi wangu Hamza hapo, nikamwambia mimi naacha kitu chote. Nataka kwanza nisome dini. Na huko kwenda kusoma Dini. Waislamu wengi wakanikosa. Ex Pastor Rashid ameenda wapi? Ex Pastor Rashid ameenda wapi? Si mumesikia kiongozi hapa ameongea kama nilikuwa nimeenda kusoma dini. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua kwenye niko. Watu wakasema amepotea, wakaanza niundia. Eti tumemuona kanisani niko na ubiri. Mimi niko kule nasema inna ataina kalkauthar faswali rabbika wanhar. Wewe huko unaniundia eti uliniona kanisani. Huko unasikia hicho kitu? Huko unanisikia hicho kitu? Nikamwambia yegosha. Mimi shehe mwambie kama hali ni nzito, niko nasoma dini kule, mke wangu ananiambia kwamba amelala njaa. La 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 la. Kumbe anatafsiri wenye sio hivyo. Nani nilivijua aje sasa? Ni swali mtazani niulize sasa, mbona wewe Charaba hukuna kisikia? Ulivijua aje? Kuna wengine shehe kando pale yamemuumiza. Na njoo akakuja akanambia, Rashidi, Allah mwenyewe atunusuru. Yale yenyewe umeongea sio yote yameongelewa vile vile. Kuna wengine yenyewe sio yeye. Mpaka hivi ni shehe. Tena shehe mkubwa katika mashehe wa pale Gitega. Wewe unasema aje sasa mimi muingia dini unanifanyia kitendo kama hicho, kama sio kuitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Si kama narudia nyuma. Si kama narudia nyuma. Riski ikasibiriwa. Mwarabu akarudia nyuma. Nakumbuka siku tunapata vyeti, wale Waarabu wakarudi wakakuja na wasudia pale. Nikajitahidi nikajiongelea ka Kiingereza kadogo kenye najua. Sheka anaanza kunizibia. Wewe unanizibia. Wewe njoo kunitetea. Shida yangu naijua, nimeiacha kanisa, makanisa ya Victory Church mimi Burundi nimeiacha. Katika umoja wa makanisa nchini Burundi nimo. Shida niko napata nimo. Kwenye mke wangu saizi ipo, unapata watoto wameacha shule, sheka unavijua. Biography kwa mibu imeandika, nimekuja nayo hapa, mnaijua. Wewe uko unaninyamazisha na unajua kunitetea kwa Waarabu hapo. Inna lillahi wa inna ilaihi, msiba kabisa. Msiba. Tumeona mengi. Ndio maana mimi nawaga namwambia kiongozi wangu hapa, Uislamu ni hapa. Nikwambia shekhe, wewe ni Muislamu kwa sababu ninakujua vizuri. Hauna unaona huyu Hamza hana unafiki. Ukifanya kosa nakwambia hii ni kosa, acha. Hana unafiki. Na ukifanya kheri nakwambia hii ni kheri umefanya. Ndio huyu amenitafuta sana akaniambia kuya mwali huda shekhe. Kuya tufanye kazi tutangaze dini. Kuya umepotea muda mrefu, njoo sasa tufanye kazi. Ndio huyu amenitafuta ye mwenyewe, njoo Mwalihuda. Nikamwambia Alihuda vipi, mbona mimi nakujua kwa hali haki? Nimepigwa vita. Ndugu zangu, acha Uislamu wa Mtume Muhammad. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Turavizia Waislamu bokoro sanga tuko tunasubiri nyuma. Sheka moja anakuja ananiambia. Nakumbuka tuko pale tunasali kwa msikiti wa Bara Saba Buyenzi kwa she Dunia. She moja ananiambia, Rashid ulikuwa wapi Rashidi? Rashid ulikuwa wapi? Naona ananiongelea sasa mwenyewe anashtuka kuniona msikitini. Nikamwambia shehe, mbona utafikiri unaniuliza sasa vile unashtuka? Sasa nashtuka kabisa. Weye kukuona tena msikitini. Wewe walitangaza msikitini moja hapa Buyenzi kwamba weye uko kanisani. Nikamwambia mbona Uislamu unatuambia tusiongee kitu bila tuna dalili? Hizo dalili mmezitoa wapi? Kuna nguzo tatu zinaonesha mtu kama ameingia mukafiri. Nguzo ya kwanza, hautaswali. Hivi mkinitizama usoni mnaona sijida moyoni. Nguzo ya pili, utatukana Uislamu. Leta video hata moja nimetukana Uislamu. Ndio nguzo ya kuonesha kama nimetoka Uislamu. Nguzo ya tatu, nitachukia Waislamu. Wenyewe watakuwa marafiki na wandugu, sasa hivi ni Wakristo. Sasa wewe kama unaambia nilirudia kanisani, sawa, kumbe na wewe unatoka kanisani, si tunatoka kanisa si wote. Si tunatoka kanisa si wote. Watu waache kuchukiana, tupendane kwa ajili ya Allah. Na ikibidi kuchukiana pia kwa ajili ya Allah tuchukiane. Ni dini. Tumeona mengi, tumepita mitihani ni mingi. Mingi sana, mingi sana, sana sana sana. Paka pakafika mimi mwenyewe nikapata madistraction. Nikasema kweli niliingia mdini ya Mwenyezi Mungu au nilijidanganya? Nikaingia mu madistraction.
Lakini nimengangana, watu wamekuwa karibu yangu, wamenishauria mengi, wamenionyesha mengi, na mpaka sasa hivi niko strong. Takbir. Hivi wewe kama ni Muislamu sawa, kama uko Muislamu ukiniambia kitu naona kendani na Qur'ani na Sunnati Muhammad, na kwambiaka hichi kitu achana nacho. Wewe unajifikiri kuacha kanisa? Mimi kanisa nilikuwa naiongoza. Waende Victory Church Kamenge, inaingia watu zaidi ya 1000. Leo ameweka gorofa ya juu. Leo ameweka gorofa ya juu. Mimi ninaingia pale, niko na mavideo zote. Video shehe. Hata niwaoneshe video. Yaani malizie tu kidogo kwa hii video, niwaoneshe kama niko kanisani. Sawa. Ndio. Hii uangalie watu wenyewe bako kanisani. Ufu unasema sasa kuwaacha hawa watu unakuja Muislamu. Alafu wewe unaniambia seme nimekuja kufata vitu Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kitu kinaumiza sana. Na ndio maana sisi uone kanisa gisi ilikuwa inajaa inapendeza, lakini tukaiacha na tukapewa mapesa. Njoo hii hapa naifikiria mashallah. Si munaona navala hii nguo ya kichungaji. Si kanisa hii niko ndani hapa. Ngora nirushe one watu mabilionea wanako ndani. Ngoja nirushe kidogo juu muda unaenda. Si mnaiona? Ha? Kuacha watu kama hawa. Unakuja Muislamu. Si unaona kama ni neema. Ninawashukuru kwa muda tumefanya pamoja hapa. Ila ninataka niwaambie leo ilikuwa introduction. Leo ilikuwa kama salamu. Leo ilikuwa kwanza ni tujuane. Ila wiki ijayo tuseme insha Allah. Nenda ukaalike kila mtu akuja hapa ili asiombi kwenye yenye tutaonesha hapa wiki ijayo. Ndio tutaonesha vile vya mambo ya kitambaa. Kwa nini kila pasta anakuwa anahubiri kuna hii kitu hapa? Kila pasta waone kwenye ma TV utakutanaka wako na hii kitu hapa. Alafu kila mara unaona wanajipanguza tu. Panguza tu. Mimi kuiombea unaona ndio anafanya hivi. Sasa wewe kama unataka kujua wiki ijayo inshallah. Miujiza, kwa nini watu wanaanguka chini? Watu wanaanguka chini ni kwa nini? Tutavionyesha. Nenda mkaalike watu wakuje. Kila mmoja akuje na rafiki yake. Na hiyo siku nitakuja navaa nguo za kimisionari. Nitakuja navaa nini? Nguo za kimisionari. Hizi ni za kichungaji. Nitakuja navaa nguo za kimisionari. So nasikia kama patatendeka vitu vingi sana. Kwa hiyo ninawaalika mkuje mapema, mualike watu. Hapo tabatika kuja na familia yangu hapa, tutakuja na waimbaji hapa wenyewe wamesilimu, tumewasilimisha. Walikuwa waimbaji wakubwa huku. Na saa hizi ni Waislamu wa ndugu zetu. Tutakuja nao hapa, tutatonda mstari hapa tuimbe. Zoririmbi gitangaza Yesu mwami yakoze ndikumwe. Tutaimba hapa ila msitupigi mawe sha. Tutakuwa tunaonesha ni wapi Allah ametutoa na ni wapi Allah iko anatuelekeza. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuseme la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndio maana nimezungumza kikao chetu hichi hapa mpaka itakuja kufanya miezi miwili kitakuwa kimekomaa sana, kwa sababu namna tutawaleta watu hapa, tunaleta watu ambao wana majina yao huku ambapo walipotoka. Ukimwona maneno aliyoyazungumza, mimi ndo nimemkataza nikamwambia kwamba leo pita tu kama salamu tu, kwa sababu alikuwa ananiuliza kila kitu kinawezekana, kwa sababu ukiangalia hii Bukirasazi yetu Kinama, Cibitoke na mpaka Kamenge, hatuna kikao kikubwa ambacho watu wanaweza wakaikana wakafanya fikra za dini kwa ajili ya maendeleo yao. Leo ukiingia Buyenzi kuna madrasa mengi sana na watoto wana maendeleo makubwa sana. Usizani yale yameanza juzi tu. Wametenga watu muda wao wakasaminisha kwanza nyumbani kwanza. Ukimwona alivyozungumza Gitega wakati anaishi Gitega barabara ya 10 pale, mimi nilikuwa jirani yake pale, kwa hiyo namfahamu vizuri sana. Umri wangu namna ulivyo, lakini namfahamu vizuri sana na tumeshafanya naye kazi nyingi sana, lakini kwa ahadi nikamwambia Leo utoe tu kama salamu, lakini wiki ijayo, kwa sababu kama ningelijua kama watu watakuwa wengi wa namna hii, yani hapa pangekuwa pameletwa maji hapa, yangegeuzwa hapa damu hapa. Yani kama hapa ningelijua watu wa namna hii, basi hapa pangelikuja watu hapa akawanyanyua vilema vikatembea kwa jina la Roho Mtakatifu. Hapa angepiga vitu vimoja vya hatari sana. Sasa mimi nikamwambia, ewane, sijui umejiandaa sawa sawa. Tukakutana kuna watu 7. Lakini akanambia mimi nataka nifumue. Mpaka hapa alikuwa ananongoneza kabla ya kupanda, anambia shehe umenikosea. Nikamwambia vuta subra, ni siku 7 tu. Dimasha wiki ijayo njoo hapa ujinafasi. Mimi ahadi nimemwambia hawa waimbaji wa kanisa wenye alikuwa nao pamoja na mke wake na familia yake. Kwa kweli mimi ndawadhamini angalau kuwalipia usafiri wa gari waje hapa kikosi kizima, tuseme inshallah. Kwa sababu sisi tunataka hapa kuanzia hii safa ya kwanza mpaka huku, sitaikaa kule mwisho yani. Tunataka hii fasi ya mbele hii hapa wazipige matawale hapa mpaka kila mtu aseme kumbe ndio hayo yanayofanyika katika Ukristo. Alafu tutahitaji tuijue siri ya Karistia ile. Tunataka tuijue ile siri ya Karistia. Kwa nini watu wanatumia Karistia? Na tunataka tujue siri ya kubatiza. Unajua kumbatiza mtu bitafsiri kwamba ukisikia mtu amebatizwa, kwa sababu haiwezekani baba ni pastere, mama ni mchungaji na yeye eti wanazaa mtoto tena eti wanambatiza. Haiwezekani shehe au baba ni Muislamu, mama ni Muislamu, akizaliwa mtoto huwa si tunamsilimisha tena? Hatumsilimishi kwa sababu yeye amezaliwa ni nani? Ni Muislamu. Lakini kwa hiyo Kristo, baba ni pasta, mama mchungaji, mjomba sijui nini. Lakini mtoto akisha miaka 12 tu maji twip. Kwa tafsiri kwamba huyu mtoto amezaliwa ni Muislamu, lazima wambebe kumritadisha, wamtoe katika dini ya kweli, wamweke sasa katika dini ya upotevu. Kwa sababu kila mtoto anayezaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu. Ndio maana mtoto ambaye bado hajabaligh akitaka kuingia katika Uislamu, huyu atoleshi shahada, anaenda moja kwa moja msikitini. Mtoto mwenye hajabaligh hawezi ukamsilimisha, lakini ni moja kwa moja anakuwa ni Muislamu. Sasa wiki ijayo hapa tutahitaji kuyaona maji yanageukaje. Wiki ijayo tunahitaji kuona huyu akakabora aka kana kazi gani. Tutahitaji vitu vimoja vya maana hapa. Inshallah Mungu atuwezeshe katika hilo.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.